Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu kikubwa ambacho kitaweza kubadili historia ya maisha yako. Inawezekana safari yako ya maisha unahitaji vipawa vikubwa ndani yako vianze kuchipua. Kumbuka kitabu cha Mithali kinasema kwamba kipawa ni kito cha thamani, kila utakapogeuka utafanikiwa. Na vipawa Mungu ameviweka kwenye maisha yetu viwe ni chachu ya sisi kupanda thamani, kuwa watu wakuu na watu waliofanikiwa sana hapa duniani. Ndio maana kila mtu amepewa kipawa chake tofauti tofauti. Leo ukiweza kugundua kipawa chako mapema na kukifanyia kazi, na kupa uhakika maisha yako yatafika mbali na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Leo ndoto hizi tano zinaonyesha kwamba Mungu amekupa vipawa vikubwa ndani yako. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya kiimani, kwa sababu imani pasipo na matendo imekufa. Ndoto ya kwanza ni ndoto unapokea lecture darasani. Ndoto ya kupokea lecture inaonyesha ni ishara kwamba wewe umeandaliwa kuja kuwa mtu mkuu. Ina maana Mungu anataka anoe uwezo wako, kama kitabu cha Mithali 27:17 kinasema kwamba chuma hunoa chuma. Ina maana Mungu anamtumia Roho Mtakatifu akutengeneze ili uwe mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Lakini ndoto ya pili, ndoto unakamata njiwa mweupe. Njiwa mweupe ni ishara ya Roho Mtakatifu, ni ishara ya utakatifu, ni ishara ya baraka, ni ishara ya neema, ni ishara ya utukufu wa Mungu, ni ishara ya kuinuliwa. Ndio maana kipindi kile Yesu Kristo anabatizwa, Roho Mtakatifu kupitia mfumo wa njiwa alikuja akamshukia begani, na sauti ya Bwana ikasikika kwamba huyu ni mwanangu nimpendaye, msikilizeni yeye. Hii ni ishara ya wazi kwamba Mungu anakuwa upande wako. Ndoto ya tatu ni ndoto unakusanya mayai ya kuku mengi. Mayai ya kuku ni ishara ya baraka, kibali, mafanikio, utajiri, kustawi na matokeo na matunda kwenye maisha yako. Ndio maana kitabu kitakatifu kinasema kwamba mtoto hawezi akakuomba yai ukampa nge. Hii inaonyesha kwamba yai ni kitu kizuri, bora na ni baraka ya Mungu. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unaona mtu anapaa mbinguni au wewe unapaa mbinguni. Kupaa mbinguni ni ishara ya kuinuliwa zaidi na kulindwa. Ni ishara ya Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana kukutangulia na kuwa tayari kukutetea na kukulinda dhidi ya mabaya na changamoto za hapa duniani. Maisha yako hapa duniani lazima ujue kwamba unapoishi hapa ukawa msafi, ukaishi maisha yanayompendeza Mungu, jua yeye kazi yake ni kukuinua na kukutengenezea njia pasipokuwa na njia. Ndoto ya tano ni ndoto unaona malaika akikupa mtoto. Inawezekana ni mtu ambaye unahangaika huna mtoto, lakini pia lazima ujue pia mtoto ni baraka. Mtoto ni matokeo ya kimungu, ni utukufu wa kimungu, ni ukuu wa kimungu. Ndio maana maandiko yanasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ambaye ni Yesu Kristo, kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo mtoto ni baraka na neema na ushindi na kibali kwenye maisha yako. Leo ukiota ndoto hizi tano, hakikisha unaamini kwamba Mungu anataka kukufanya mtu mkuu na kubadili historia ya maisha yako. Unachotakiwa ni kuchukua tendo la imani, kwa tayari muda mwingine kujitoa hata kwa sadaka au kwa kufunga au kwa kunena maneno ya kugeuza ile ndoto kuwa uhalisia na kuanza kupambana bila kuchoka na kuogopa hapa duniani. Mungu anahitaji akutetee. Unapoota jua ni sauti ya Mungu inaongea na wewe moja kwa moja. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.